Now my pleasure to call Governor Mohamed Kuti. Sheikh, aye? Aye, aye. Let me invite Governor Kuti to come and make a few remarks. You are there?
Yes. Your Excellency, Prime Minister Raila Amolo Odinga, Waziri Ukur, fellow governors, wabunge, senators na viongozi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi najua mumechoka, hata saa ya sala imefika. Mimi nitakuwa fupi sana kwa sababu mimi najua wakati hii ni sasa ni wakati ya kuondoka. Kwanza nataka kushukuru mwenzangu His Excellency Korane kwa kupanga hii mkongamano. Nataka tumshangilie, amefanya vizuri, na nataka kumwalika Isiolo kwa sababu tutakuwa na kongamano kama hii ya kuleta Wakenya tena pamoja, ikihudhuriwa na His Excellency Raila Amolo Odinga. Yangu ni kusema tu ya kwamba delegation kama hii mumeona ya kutoka Marsabit na Isiolo ni chache kwa sababu ya muda na distance, lakini tumekuja wachache, na mnajua Isiolo hatusemi uongo, hatujawahi kuwa ODM sisi, lakini kuna wale wamejicommit kuwa ODM. Wapi Kansela Galma? Nataka nimtambue kwa sababu yeye amekuwa ODM throughout, hata wakati Isiolo sisi tulikuwa KANU, tulikuwa Jubilee, tulikuwa mambo ingine. Nataka kutambua yeye, lakini nimekuja na viongozi wengi, tuko na MCAs, nataka wainue mkono huko, wale MCA wa Deputy Speaker ako hapa, Majority Leader na chairman wa ardhi ako pale. Asanteni sana. Mara nyingine tutapanga delegation kubwa ya kutosha ili tuweze kusupport kazi kama hii. Yangu ni kusema tu kitu kimoja. Hebu tuangalie, mimi sijakuwa ODM, lakini wakati hii nimeona kwa Kiborana tunasema mtu mzima anajua kumepambazuka wakati amefunga macho na bado analala kwa kitanda. Umenifahamu hiyo? Lazima na sisi huko Isiolo tunasema tucheze siasa ya kulinga, kupima na kupata, si ya kupotea. Na tulipolala namna hii na kuangalia kabla haijapambazuka, tumeona mwelekeo ya Kenya. Ninyi mumeona mwelekeo ya Kenya? Unajua unaweza anza na kelele mingi, kelele mingi, alafu ukakuta kuna sauti hapa ambaye mwelekeo inarudi polepole mahali pake. Nyinyi mumeona mambo kama hayo? Na nilipojiuliza ni kwa nini, nilisema hivi ya kwamba huyu mzee ambaye atakuwa president wetu wa tano alipigania ile multipartyism, na multipartyism ilileta faida ama hasara? Faida. Alipigania devolution na ikakuwa devolution ilileta faida ama hasara? Alipigania juzi BBI haikuwa na ingeongeza rasilimali na pesa kwa kaunti 35%. Hiyo ingeleta faida ama hapana?
Sana, sana, sana.
Ikakanyangiwa.
Asante.
Na tunataka sasa yeye asonge mbele, amalize hiyo ajenda ili faida iendelee kupatikana, kwa sababu ajenda yake ni ya faida, si ya kibinafsi. Asante na Mungu awabariki. Na moja tu na kuongeza ni kueleza Your Excellency ya kwamba structure ya Northern Kenya tumetengeneza, na nisingependa tuzozane, kwa sababu acha tupambane mashinani juu ya magavana, seneta, wabunge, tupambane, lakini naipitie chama mingi, lakini tujiunge chini ya upya ambaye tunataka mtu ambaye atakaa kwa hiyo kikao ambaye ni Ukur Yatani aweze kunegotiate for the whole region, na hiyo ndio pendekezo yetu, na hiyo ndio tungependa Your Excellency uwe uchukue hiyo msimamo. Na asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Governor Kuti.